Ili hawa wakuu wawe sawa, watakuwa sawa kupitia macho ya mapastors, mabishops, maapostles, evangelists na prophets. Kama watajifunza na waseme hapana, wacha hawa wakuhani wetu tuwaambie hivi na hivi na hivi. Unaona? Ili wawe sawa lazima tutumie macho ya kibingu. Na ndio maana nilisema nataka niongee kwa sababu nimeona saizi, kitu imetokea, watu unaenda unapimwa scanning, mara sijui macho imefanyikaje, unalipwa wapi na wapi. Na ndio nikasema kuna siri kubwa sana kwa macho.
Hata kuna mahali nilikuwa nimesoma kwamba watu wa Amerika wanalipwa pesa mingi sana kuliko wa Kenya. Amerika walikuwa wanasema $3000, alafu Kenya sijui 7000
Sasa umejua ile hiyo macho ishachukuliwa. Hiyo macho imechukuliwa. Na kuna wakati nilisema tuko kwa wakati mgumu, tuko kwa wakati wa kampeni. Ibilisi ana kampeni kutafuta watu wake. Malaika wa Mungu pia wana kampeni kutafuta. Unaona? So ni wewe ndio uchague wa kufuata ni nani. Ukifuata kwenda kupimwa macho upatiwe 7,000, aenda. Ukifuata kwenda kwa mjengo yako na ung'ang'ane na upate ile kidogo na uridhike, sawa. Kile inachotusumbua ni kuwa haturidhiki na kile ambacho tumepatiwa na Mungu. Hatutaki kuridhika, tunataka mingi. Wakati Mungu amekupatia, amejua hiyo imekutosha kwa hiyo siku. Unaona? Na ndio maana utakuta maskini analala zaidi kuliko tajiri.
kuliko tajiri.
Tajiri hana muda wa kulala. Hiyo muda wa kulala hana. Na kila siku tajiri hulia kuwa anaibiwa. Unaona? Kwa sababu anatumia macho ya kimwili. Anatumia macho ya kimwili. Kile ambacho itaokoa nchi yetu ni sisi watumishi wa Mungu tumrudie Mungu na tutumie macho ya kiroho na ya kinafsi, na tuwaendee wakuu wetu wa serikali na tuwaelezee ukweli, tuache kuwaficha. Kile inachosumbua kanisa ya sasa ni kwamba tunaficha mambo. Umejua huyu mtu kila anachofanya sio sawa na unamficha. Unamwambia huyu ni mtu mzuri. Unampatia nafasi, anaongea juu ya jukwaa ya Mungu mahali watu wanakuja kupata uponyaji, na analeta siasa, analeta matusi. Mtu anatukana mwenzake ndani ya kanisa. Sisi watumishi wa Mungu lazima tutumie jicho la tatu. Lazima tujue ni kipi tukifanya kampeni yetu itakuwa sawa, siasa zetu zitakuwa sawa, siasa za kimungu. Tuache kuita watu wanasiasa katika kanisa na kutukanana katika kanisa. Hapana, tutumie macho ya kiroho, macho ya kinafsi na macho ya nje, na Mungu atatubariki sote.
Apostle, watu wamekuwa wakilingi historia ya World Coin hii na mambo ya 666 ambayo pia imeandikwa kwenye kitabu cha Revelation about the end time. So unaonaje kuhusu hii?
Kuhusu 66, hiyo ni the beast. Na ninaweza nikaambia vijana wetu, kwa sababu kila kukicha mambo mengi yanatokea.
Sawa.
Mtu anajitokeza. Sana sana unakuta hii kitu inafanyika sana sana, imerudi sana sana kwa mambo na utumishi, kwa sababu unakuta mtu amehangaika, ameona maisha imemgonga, anaenda anafungua kakibanda, anaanza kazi ya huduma, anaenda ananunua power. Hiyo ndio inafanya vijana wetu wanaingia kwa namba 666. Ninaweza nika advise vijana wetu, mtoke upo, watoke hapo, haina umuhimu yoyote, bali ni kujichimbia kaburi. Kuingia ni rahisi sana, lakini kutoka ni balaa.
Haina haja upate ulimwengu wote mzima na ukufe kwa siku moja. Haina haja. Ukweli, zawadi zote ni nzuri. Mtu akipewa zawadi zote ni nzuri, lakini huwezi, mtu unayempenda huwezi ukampatia zawadi ya jeneza. No. Hata wewe ukisema Apostle, niko na zawadi yako, huwezi kuniletea zawadi ya jeneza. No. Na sasa vijana wetu wanapenda kupokea zawadi ya jeneza, na ndio maana wakisikia kuna mahali miujiza inafanyika wanakimbia kule na wanajaribu kuingia ndani ya huyo mchungaji ama mtumishi ili wajue huyu mtu anafanya fanyaje na wao waanze. Sasa cha muhimu ni watoke pale. Hiyo alama si alama nzuri. Hii alama si alama. Kuna kitu imekuja world coin.
Yes, lakini ni hizo tu sasa.
Yeah. Hii kitu si nzuri. Si nzuri. Tafadhali Afrika, Amerika walishauona dhahabu. Sisi tunaona maganda za dhahabu. Amerika walishauona dhahabu. Na ndio maana wanatuuzia vitu ambazo sio sawa. Vitu ambazo tunafanya ama vitu ambazo vijana wetu wanafanya sio sawa. Nikiwa ninakuwa enzi zetu hakukuwa na hiyo mambo na kuchoma shule, hakukuwa na hiyo mambo wao watoto fulani wameanza kufanya mapenzi msichana kwa msichana, kijana kwa kijana, lakini saizi inafanyika. Saizi ukiangalia mambo na hizo nambari 66 mara tatu inafanyika sana kwa mashule, kwa sababu shetani pia anaangalia ni wapi anaweza kapata kwa haraka, anapata ni kwa vijana, kwa sababu vijana wetu hawajui namna ya kumkataza shetani, hawajui namna ya kumkataza shetani, wanapigana na shetani. Shetani sio mtu wa kupigana naye. Hata Yesu Kristo hakupigana naye, bali alikuwa anamcommand. Shetani sio mtu wa kupigana naye, ni mtu wa kumcommand. Una command, you have to command the devil. Don't fight with the devil because ako na power zaidi yako, lakini na wewe uko na power. Na ndio maana nikasema kama watu watakuwa wanajifunza kufanya yoga na waanze kugenerate, kuna mahali ukifika unaweza ukaheal watu wengi sana through yoga. Kama watu wetu watajifunza haya watakuwa sawa, lakini the world ama the word 666 si vizuri. Vijana wetu mtoke hapo, si vizuri, ni kujichimbia kaburi. Na ndio maana nimesema zawadi zote ni nzuri, lakini hauwezi ukapatia mtu unayempenda zawadi ya jeneza. Wale wanakupa zawadi ya jeneza wakati wewe unaona umepata zawadi nzuri. Yes, uko na magari, unabadilisha magari vile unataka, nyumba unaishi ya kifahari, lakini hujui kuwa umepatiwa zawadi ya jeneza. Sasa vijana wetu wanisikize vizuri, na ningependa wamrudie Mungu, na ukitaka zaidi njoo nitakufunza.
Alafu labda kuna hili swali. Vijana wengi wamekuwa wakipiga simu. Unajua kuna zile video ambazo tuliweka pale mtandaoni na zikaenda viral sana, especially pale Facebook. Kuna yale mafunzo ulikuwa unafunza kuhusu Freemason, Illuminati na Devil's Kingdom, hizo tatu. Kuna wale vijana ambao walikumisquote, wanapiga simu, hata mimi simu yangu haipumziki. Hata saa hizi tu nimekata simu hapa, kijana amenipigia ananiambia ati ni connect na yule apostle ambaye anaingiza watu. Hebu tuambie wewe unaingiza watu kwenye hizi mambo?
Okay, cha kwanza nilisema mimi siko huko, na ninarudia siko huko, bali Roho wa Mungu ananilazimisha nifundishe vijana wetu. Kitu cha kwanza tuko na pepo wa kwanza anaitwa Belial. Pepo wa pili anaitwa Behemoth. Pepo wa tatu Beelzebub, ambapo niliongelea kuwa kazi yake ni kuharibu ndoa za watu. Pepo ya nne Asmodeus, ambapo kuna nchi Ilitengeneza huyu shetani Asmodeus, ambapo Mungu alikasirika na akaleta maji na mvua na ikaribu nchi. Ni nchi fulani hapa, hata ilitolewa tolewa sana kwa media. Ni nchi fulani tu hapa. I hope ni hapa tu. Ni nchi fulani, nikikumbuka nitakwambia. Walitengeneza huyu shetani ambao anaitwa Asmodeus. Walimkashifu Yesu. Tuko na shetani ambao anaitwa Satanas. Tuko na Lucifer ambao ndio sasa mkubwa wao. Hakuna kenye hawa watu watano wanaweza fanya kama Lucifer hajui.
Ni kama komanda ya.
Yeye ndio komanda wao. Kazi ya Belial, kazi yake ako na nguvu ya hawa mashetani ambao wako juu ya anga na kucontrol kila kitu yenye iko juu ya anga. Kazi ya Behemoth, ako na nguvu ya kuharibu na kudistract kila mpango yenye mtu anapanga ama mmepanga kifamilia. Na hapo ndo unakutaga familia, unakuta mtu ndugu yake na dada ni famili moja, lakini hawaelewani, hawapatani kabisa.
Inaonyesha shetani yako
Huyo shetani ako pale, hao watu hawapatani totally. Unaona, huyu akitoa hoja fulani, huyu anaona hiyo haiwezekani, anapinga, yake ndiye anaona inafaa.
anapinga, anasema yake.
Tuko na mwingine Beelzebub, nilisema pale mwanzo kuwa kazi yake ni kuharibu ndoa za watu na ni hatari sana. Tuko na mwingine anaitwa Asmodeus. Yeye ni mfalme chini ya Lucifer, na yeye tena ndio security mkubwa wa Lucifer. Sasa vijana, mwache kwenda huku, hawa watu ni watu hatari. Mtu kama Asmodeus, huyu pepo Asmodeus, ukisoma Biblia Kutoka 2:1 itakwambia kuwa huyu mtu aliumbwa ambapo hata miguu zake ni ngumu kama dhahabu, imezidi chuma. Kama imezidi chuma, unadhani huyu mtu ako na nguvu kiasi gani? Yaani miguu yake peke yake ina uzito na ina nguvu kuzidi chuma. Huyo ni mtu ako na nguvu zaidi. Unaona? Tuko na Satanas ambapo ni shetani. Yeye kazi yake ni kusumbua watumishi wa Mungu na kuleta distraction kwa makanisa. Hapo ndo unakuta huyu pastor haelewani na huyu pastor, huyu wamekorofishana, wameanza, huyu ametoka ameenda kufungua kanisa yake, huyu amebaki hivi. Unakuta kuna ujinga ujinga, usherati umeingia kwa kanisa, pesa ya kanisa imeliwa, vita imetokea, watu wanapigana na ni watumishi wa Mungu. Kazi ya huyo Satanas. Unaona? Ambapo ukisoma Ayubu 2:1 hadi 11 itakuelezea. Tuko kwa Lucifer ambapo ndio mkubwa, waende wasome. Tuko kwa Lucifer, yeye ndio mkubwa wa pepo wote. Soma ya Ayubu 1:6 hadi 22. Itaambia vijana wetu kazi ya hawa mapepo na itawaelezea kweli kile ambacho apostol anatuambia hatufai kwenda huko, tutoke kwa namba ya 666. Saizi ukiangalia wasanii hadi wa Kristo hadi waimbaji wa nyimbo za gospel utaona wanaimba kwa signs za Freemason. Unaona? Yaani wameacha kumwabudu Mungu, wanamwabudu shetani, ambapo haifai. Tumrudie Mungu na vijana wetu watoke katika vitu ambazo hazina mwelekeo. Natumai leo nimejaribu kuwaelezea vijana wetu ama wale wanaoniona vizuri kuwa mimi siko Freemason. Yes, kuna watu pia wamenipigia simu mpaka watumishi wenzangu, bwana, tunahitaji tuwe na nguvu kama ya kwako. Ukitaka kuwa na nguvu kama ya kwangu, fanya yoga, kuwa msomi wa Biblia, jaribu kutafuta macho ya Mungu, jaribu sana utumie macho hizi zote tatu zenye nimefunza, macho ya kiroho, macho ya kinafsi na macho ya mwili, ya kimwili. Sasa Jaribu kuleta heaven kwako. Just try to bring heaven into your body, ili body yako iwe takatifu, body yako iwe ni ya mwangaza. Nimepigiwa mpaka na pastors wale ambao walianza makanisa kitambo nikiwa ningali mtoto. Umekuja juzi, tunaona umeendelea vizuri, vipi umepitia pitia vipi? No, hakuna mahali nimepitia. Cha muhimu, omba Mungu, zidi kusali sana, jua kumtumikia Mungu. Tuko na pastors ambao hawatoi sadaka. Hiyo pia unaweza nyimwa. Mungu anaweza kataa kukupatia. Tuko na pastors ambao hawatoi sadaka. Hao wanaona wao ndio watoe, wewe usitoe. Kwa nini? Kama ni sadaka, toa sadaka. Unaona? Kama ni tithe, naye na wewe kama wewe. Mimi church yangu wakileta tithe, hata mimi natoaga tithe. Yeah. Wakileta tithe, hata mimi natoa tithe. Na hiyo ni kitu inajulikana, ambapo kanisa yangu inajua. Hata mimi lazima nitoe tithe. Ninaangalia mtumishi fulani, ninaenda kwake, baba niombee kwa hii. Hata mimi anibariki. Saa zile anaomba Mungu bariki kazi ya mikono yake. Kazi ya mikono yangu ni kuhubiri Injili. Unaona? Kazi ya mikono yangu ni kuangalia huyu ako na shida fulani, tumeomba Mungu amefanikisha malengo yake. Unaona? Mungu bariki kazi ya mikono yake. Mtumishi, niliona uwepo wa Mungu. Hii gari chukua, eneza nayo injili ya Mungu. Hiyo ndio kazi ya Mungu. So inatupasha sisi kama watumishi wa Mungu tufunze ukweli, na hiyo ukweli itatuweka huru. Hii mambo ya kudanganya danganya watu si vizuri, si vizuri kabisa. Vijana wamrudie Mungu, vijana wafanye kazi, mabibi na mabwana wafanye kazi, na Mungu atawajalia tu. Yeah.
Ya, asante sana kwa mafunzo ya leo. Labda pia uelezee watu vizuri sana kanisa lako linapatikana wapi, ili waje pia kule wenyewe wajihakikishie kwamba.
Kanisa langu liko Mombasa. Ukifika VOK, tuko na Polytechnic pale. Unapita Polytechnic kidogo tu, unaingia on right, kuna shule pale, ni secondary na ni primary. Tuko ndani ya hiyo shule inaitwa St John's ama St Peters. Ukifika pale, ukiingia kwa gate ya shule, on your left hand utaona kuna class hapo tuko nayo. Bado tujajenga, tuko kwa harakati ya kujenga, bado hatujajenga. Tuko na class pale ambapo tunaabudu. Mtu akiwa na jambo anahitaji asaidike, ama anahitaji advice yoyote, ama ako na shida ya ndoa, aje pale na Mungu atamtendea makuu. Yeah.